Inakuwaje mzee wangu? Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi kupitia SyliClassicTV YouTube, lakini pia asante kwa kuendelea kuwa na sisi pale Instagram @SyliClassicTV. Asante sana mwanangu ambaye unasababisha kila kitu kinakwenda vizuri kinoma noma. Kupitia miaka 10 ya Diamond Platnumz, na kuna usemi unaosema mtu kwao bana. Umeona eh? Tuende tuendako, lakini nyumbani turudi, kwa sababu nyumbani sio mbali, nyumbani ni karibu sana na ndio sehemu ambayo tumetokea. Miaka 10 ya Diamond Platnumz, Diamond kaamua kwa bless watu wa nyumbani Kigoma. Kigoma. Leka tutigite na vitu vikubwa vya namna hiyo. Tukiangalia playlist ya Diamond ilikuwa ni kubwa sana. Bob Junior ndani, Baba Levo ndani, watu wa vibao kata, watu wa singeli, watu wa rap kina Young Lunya na nini, watu kibao kina Rayvanny. Na safari imeanzia Dar es Salaam. Wengi kama mlikuwa hamjafahamu hili na kama ndo kwanza unasanuka kuhusiana na hili, safari imeanzia Dar es Salaam na safari imekuwa ya kipekee. Train imeandaliwa behewa zaidi ya 8 kuelekea 9. Ushasoma eh? Na watu wote ambao wanamsupport Diamond na wengine watu ambao wanafanya muziki pia wamepanda katika train hilo ambalo limepambwa kila aina ya burudani na kufika ndani ya Kigoma. Wamesimamishwa zaidi ya mara tatu mara nne kuhakikisha wanasalimiana na Watanzania kabla hawajafika pale Kigoma. Safari imekwenda imetua Kigoma, ambapo baada ya kutua Diamond na mama yake wakaimbiwa nyimbo fulani za siri, wamepokelewa sana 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 vizuri sana. Diamond akavalishwa kofia fulani hivi ya kichifu, akafungwa kitambaa fulani hivi cheupe, akavalishwa nguo nyeupe hivi, akawekwa mkufu fulani hivi wa kichifu wa kifalme, sio unasoma eh? Lakini baada ya hapo sasa ikatokea Popo. Popo watu tunawafahamu mzee wangu, kama ulikuwa hujajua kuhusiana na hilo. Popo akatanda hewani, wingu likawa zito kweli kweli, watu wenye makamera yao wakacheza nayo. Babu Tale, Tale Tale, msemaji huyu kutoka pale WCB Wasafi, manager, akaamua kuposti hii kitu na kuandika maneno yafuatayo, na nukuu, andika: jana tulipokelewa na watu na Popo, wenyeji wao wanasema hii ni ishara ya uchifu au ufalme. Asante Kigoma. Haya, toeni hili wingu sasa, balaa lianze. Mzee, kwa kweli unaweza ukadrop comment yoyote ambayo inaweza ikawa na maono yako mwenyewe, kipi ambacho unakitizama kwa Diamond kuanzia safari yake kufika pale ambapo amefanya vitu vikubwa na mpaka sasa hivi yuko pale Kigoma anafanya vizuri zaidi. Unaweza ukadrop pia comment yako. Asante kwa kuwa na sisi SyliClassic. Mwanangu Kasa, na kisha kila kitu kinakwenda vizuri kinoma noma. Mimi naitwa Jay Waladha Mikanda. Asante.